Na mwisho kuna ushairi. Ushairi, mimi nataka kukusihi hivi mwanangu, nataka kukusihi hivi, lazima ufanye ushairi. Wale wote walifanya ushairi mwaka huu wa 2021 na mwaka jana, wote walipasi karatasi. Mimi nakwambia kuna mtu alipata chini ya 50. Kama ulifanya ushairi, lazima ufanye ushairi mmoja. Si umeambiwa sehemu moja ufanye swali, usichague maswali mawili, si ndio? Lazima ufanye ushairi. Na ushairi unajikita tu wale wote nakwambia walipasi. Kwa sababu unaulizwa tu mtindo, muundo, nafsi neni, urudie. Na si maswali yote huwa yanaulizwa kila wakati, si ndio? Kama mwaka jana ukiangalia Uhuru ni nathari ilikuwa na alama ngapi? 2, si zile 4 za kawaida. Na ni rahisi tu. Nataka ukumbuke. Kwa mfano mtindo. Mtindo, unaambiwa mtindo. Na mtindo si nilikwambia mtindo unaweza ulizwa mahali popote. Kwa hivyo ukiulizwa mtindo katika ushairi, unasema kuna matumizi ya chuku, unaangalia pale kama kuna chuku, kuna mambo yametiliwa chumvi. Unaangalia kama kuna tashihisi. Mtindo unaulizwa kila mwaka. Unaangalia methali zile ziko pale, methali gani imejitokeza. Hata kama unasema methali imedokezwa, inaweza kuwa imetajwa yote kamilifu au imedokezwa na unaiandika pale. Kwa hivyo ukisema methali lazima utolee ule mfano uko pale kwenye ushairi, si ndio? Vile umeandikwa tu, hata usitolee ukiwa wote, toa vile umeandikwa. Kama pale kuna tashihisi, kama kuna methali, kama kuna nahau, kama kuna tasfida, kama kuna kuigiza. Kuigiza ni pale kama pale alikuwa amesema kuwa Husda amemweka kwa pani hivi, si ndio? Au unaambiwa kuwa alijikokota hivi. Huo ni uigizaji. Pia hapo ni mtindo. Kuna swali la balagha, kama kuna ucheshi, tanakali za sauti. Hizo zote tanakali za sauti pia ni mtindo, taswira. Kama kuna kuchanganya sauti, unaambiwa kulikuwa na sauti ya fisi, au kuna tuseme kuna hata kuchanganya ndimi pale. Unaelewa? Aha. Pia kama kuna kinaya, kuna msemo, kuna nidaa. Nidaa tu si unaangalia mahali kuna hisi, alama hisi, si ndio? Nidaa iko. Sasa hivi kanseli imeanza kuona nidaa. Pia kuna tashbihi, kuna uzungumzi nafsia. Kila kitu unaona pale unataja katika mtindo. Na wakati mwingi wanaleta, kama mwaka jana walikuwa wameleta alama 10, unaandika zote 10. Zote zitakuwa pale. Siku hizi hata wanatoa kama ni katika, hata si katika ushairi, fasihi simulizi, wanaleta kifungu unasoma, si ndio? Wanakuuliza maswali. Kama ni tuseme hata mwaka jana ukiangalia riwaya walikuwa wamekutolea dondoo yote, si ndio? Kifungu kizima, alafu wanakuuliza maswali hayo ya mtindo. Pale unatafuta kama kuna methali, vitendawili, lazima uone kila kitu pale na unakidondoa, si ndio? Wasema methali unaionyesha hivyo hivyo. Na unakumbuka huku hatuangalii kama umeandika umekosea sarufi. Unajua mwalimu anasahihisha ile karatasi ya pili na anashinda akitoa na sarufi, si ndio? Kwetu watoto andika kuandika. Kila kitu andika. Kazi ya mtahini amelipwa pale kusoma, si ndio? Wewe andika. Kazi yake ni kusoma. Kuna pili, muundo. Muundo mwaka huu 2021 hawakuuliza, lakini mwaka jana waliuliza. Kwa hivyo mwaka huu lazima uwe muundo. Muundo, ukiulizwa muundo katika shairi, unaulizwa ukiangalia shairi unaona nini? Ukiangalia ule ushairi, unaweza ulizwa muundo wa shairi yote au beti moja au beti mbili. Ukiangalia unaona nini? Kwa hivyo unaangalia unasema muundo, unasema shairi lina beti ngapi? Kama ni ubeti wote, shairi lina beti ngapi? Kama umeulizwa shairi yote unasema kila ubeti una mishororo mingapi, si ndio? Unaweza kusema kila ubeti una mishororo minne, una mishororo 7, unapata alama ya pili. Unasema kila mshororo una vipande vingapi? Vipande unasema ni ngapi? Wanaleta sana vipande viwili au vitatu, si ndio? Huwa vipiti hapo. Pia unasema mizani ni ngapi? Lakini kumbuka mwaka jana, mwaka huu wameanza kuleta mizani ambazo hazitoshi kwa sababu hatuhesabu. Unasema kila kipande kina mizani 8 8 isipokuwa ubeti wa ngapi? Wa pili, mshororo wa pili. Na unaandika una ngapi? Uhesabu. Nilikwambia muda ni muhimu. Uhesabu shairi nzima, usichoke. Kwa sababu siku hizi huwa wanahakikisha kuwa kuna mshororo ambao mizani hailingani. Unakosa hiyo alama. Pia unasema kama ubeti fulani unaanza kwa kauli fulani, wanashinda wakirudia rudia, unataja hapa kwa muundo. Unasema kuwa kila ubeti umejitosheleza. Yaani umejitosheleza nini? Kimaana. Unazungumzia shairi limetumia mistari kifu.
Yaani mistari kifu si ile imejitosheleza. Aha, na hiyo mingine inaitwa nini haijajitosheleza? Mishata, mishata yaani ukiangalia ule ujumbe umekamilika, haujakamilika, si ndio? Unakamilika katika ule mshororo mwingine unafuata. Haujakamilika kabisa, unaona ameendelea katika ule mshororo unafuata. Na unaitwa mishata. Kifu imejitosheleza. Na kama hakuna, kama mishororo imejitosheleza yote, unadondoa tu mmoja huo, unaandika hapo peke yake huo, na unapata. Kila ushairi una mistari ambayo inatosheleza. Kama wameweka kifu ile mishata samahani, kama wameweka mishata ambayo haijajitosheleza wanaweka miwili au mitatu tu. Pia unaweza kusema kama shairi lina kituo. Kituo kimalizio ni ubeti wa mshororo wa mwisho ambao hujarudiwa rudiwa, si ndio? Unaitwa kimalizio au kituo. Sasa unajua ule mwingine ambao umerudiwa unaitwa vipi? Si unajua? Huo ni muundo. Ukiambiwa sasa ueleze muundo wa shairi nzima. Wacha niangalie kama na mfano wa iko tu sawa hivyo hivyo. Hata unaweza zungumzia katika muundo, unaweza zungumzia pia vina. Kuna nafsi neni. Nafsi neni wanauliza, nafsi neni nani amezungumza? Si unajua? Umeshafunzwa na mwalimu nani amezungumza? Nafsi nenewa nani anazungumzia? Ukisoma ushairi hata mwalimu ameshakuonyesha mambo hayo, wanauliza. Urudiaji. Kuna urudiaji. Urudiaji umeleta sana. Kuna urudiaji na najua mwalimu ashakufunza. Kuna urudiaji wa sauti. Usishinde ukijikita na mambo ambayo hujui. Unasema kuna sauti na sauti unaangalia sana sana wakati mwingine vina kule mwisho, si ndio? Kuna wakati mwingine vinakuwa vya sauti, si silabi. Wanaweza kurudia a, i, o au u. Haya, kuna urudiaji wa silabi au ule wa vina. Si kile cha mwisho unaangalia tu. Unasema kuna urudiaji wa silabi alafu unaonyesha. Si unaona kile kina cha mwisho? Unakiorodhesha pale. Pia kuna urudiaji wa neno, wanaweza rudia neno. Kuna urudiaji wa mshororo. Mshororo, si ndio? Si hata kibwagizo kimerudiwa. Kama kimerudiwa si ni urudiaji wa mshororo? Unaandika pale na ndio usambamba, si ndio? Usambamba kama sentensi zimerudiwa ndio usambamba. Usijikite kanseli inaona hizo peke yake. Hizo zingine zote umesikia mahali hakuna. Kanseli inaanza hizo tu. Andika zile vitu unajua, usianze kuandika vitu viko huko watu wanataka kuuza vitu. Utajidanganya. Andika hizo tu. Kisha kuna uhuru wa mshairi. Si ni ile idhini ya mshairi? Mwaka huu haikuulizwa. Wakati walifanya hawakuuliza uhuru wa mshairi, si ndio? Na uhuru wa mshairi unapaswa kusema ni nini? Uhuru wa mshairi, ile idhini au ile ruhusa mshairi amepewa, unazungumzia kuhusu inkisari, si ndio? Inkisari kama amesema gawiraye badala ya gawira yake. Au anaweza kusema walo badala ya walio. Pia kuna tabdila. Si inkisari unajua ni kufupisha. Tabdila ni kugeuza muundo wa nini? Wa neno. Na mimi huambia nikitaka wanafunzi wangu wajue kwa urahisi, huwa nasema tabdila inatokea katikati ya neno na mazidi inatokea wapi? Mwishoni. Tabdila inakuwa anasema atahapa badala ya ataapa. Atahapa badala ya ataapa. Alafu mazida. Anasema nini? Kwa mfano badala ya kusema maisha anasema nini? Maishaye, si ndio? Maishaye ameshaongeza. Haya, pia pale kuna kufinyanga au kubanaga sarufi. Ni pale ambapo unageuza serufi, badala ya kusema mengi mazao unasema nini? Mazao mengi. Huko ni kufinyanga au kubanaga sarufi. Pia wanaweza kusema kuhusu lugha ya kale, si ndio? Lakini wanaleta tu zile unajua, lakini si sana. We jikite kwa hizo nne. Pia kuna taswira. Umejua taswira zipi? Uoni vizuri sana. Kuna hisi, mguso, muonjo na mwendo. Kwa mfano taswira hisi ni kama ukweli jua mchungu. Si unahisi uchungu? Au yufurahani. Furaha ni kuhusu kuhisi. Au taswira uoni unasema atabaki ametazama. Si ni kuhusu kutazama? Ni uoni. Taswira mguso, ukisikia kugandamana, kitu kinagusa kingine. Pia kuna taswira mwendo, unaweza sikia mtu amepanda ngazi au amerudi chini, ni taswira mwendo.
Pia kuna lugha ya nathari. Unaambiwa uandike katika inakuwa kila mwaka. Tangu karatasi sijui waanze kujua kuhusu lugha ya nathari. Lugha ya nathari ukiambiwa uandike, unaambiwa uandike kwa lugha ambayo ni rahisi hivi kwamba mtoto au mwanafunzi wa darasa la 4 akija hapa ataelewa kile umeandika pale. Kwanza, jambo la kwanza, ukiandika lugha ya nathari kupata alama unatoa koma zote. Unaona koma? Usiandike huo ubeti, ondoa koma. Kama ubeti una mishororo minne, andika sentensi ngapi? Sentensi 4. Na uandike kwa lugha yako wewe mwenyewe, kwa maneno yako wewe mwenyewe. Unaanza kwa herufi, vile sentensi ya Kiswahili huwa inaandikwa. Unaanza kwa sentensi kwa herufi kubwa, unamalizia kwa kitone. Usiweke koma mahali. Kwanza toa koma kabisa. Alafu unaandika vile umeelewa ule ubeti. Usitumie maneno yale yale tu, geuza kidogo. Hivyo tu. Kwanza ukitoa koma, hata wengine hawasomi kule tukisahisha. Ukitoa tu koma na umeona umeandika sentensi vizuri, na ugeuze maneno mawili yale unaona unaweza kuyageuza, unaandikia visawe vyake. Unaona? Anaona umeshaelewa. Anakupa. Sasa ukishaandika ubeti wote hapo na umeweka koma, hata uangalie unapita tu, ameshakosa. Lakini umeshaondoa koma zote, umeandika sentensi. Kuwa namna ya kupasi mtihani kwa kasi. Haya, pia kuna toni. Tumeshafunzwa toni. Kwa hivyo toni, unaweza kuwa na toni ya majuto, ya machungu, ya kukata tamaa. Kwa mfano unasema, oh, kama mtu kama mimi, ujana wangu wapi? Yaani nakasirika, ujana wangu ushaondoka. Unaona? Sasa pale unaona sasa ni ile toni. Pia kunaweza kuwa na toni ya furaha. Toni ya furaha iko. Kama mwaka huu kulikuwa na toni ya unyenyekevu, ya kunyenyekea, ni toni. Aya, na mwisho kuna ujumbe wa mshairi. Umeulizwa sana mwaka jana, sasa umeulizwa mwaka huu, uliulizwa 2021. Ujumbe, ukiulizwa ujumbe wa mshairi unaangalia kila mshororo. Unaangalia hapo mshairi anasema nini? Unarudia tu vivyo hivyo pale chini. Kwenye jibu unarudia vile vivyo hivyo. Amekwambia nini? Amesema tusiwachukie wengine. Na unadondoa mshororo. Sasa unaweka kistari kifupi alafu unadondoa mshororo vile umeandikwa, si ndio? Umetoa mfano kwa maneno yako mwenyewe. Kwa hivyo naomba nifike pale, labda kama una